Oye vau kwa vau.
He heals all your diseases.
Ngai avoasya mawau maku onthe.
When you give thanks to God, when you bless the Lord, He heals all your diseases.
Wona watungia Ngai muvea na wathime syitwa yake, avoasya mawau maku onthe
Who redeems your life from the pit.
na uthaasya kuma imani.
Unapokaa kwa maisha ya utumwa na matope, unapokaa kwa maisha ya kukataliwa, na ukimwambia Bwana ni asante, sio wakati wa kutoa machozi.
Ila wekala ivinda ya kwovwa, ila wekala maisha maulewa, na indi wona watunga muvea, yiu ithithaa ivinda ya kuia.
Mwanajeshi akiwa vitani haruhusiwi kulia machozi yanguke.
Mundu waka musikali e kauni, musikali ndaiyaa methoi maketeka.
Shetani anapendezwa na watu wa kulia na wenye imani ndogo ndogo.
Satani evata na andu asu maiyaa mana me muikio munini,
Lakini unapochochea, unafurahia, una rejoice, unaambia Bwana ni asante,
lakini watana na watungia Ngai
Amen.
shetani anakaa mbali na wewe.
muvea, Satani akitaa kutia aiona mundu unde uthingitha uona ndasituka payumakani ni chau kithiiwe, lakini eya Ngai ni muvea.
Anaona huyu hatingiziki, huyu hashtuliwi, haijalishi ni nini inafanyika, lakini Bwana anamwambia ni asante. Anakutoa kwenye shimo, anakutoa kwenye matope, anakuketisha na wakuu.
Ngai ayuveta thinani, Ngai aikumya ndakani, aikwikalia na andu anene.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Who crowns you with steadfast love and mercy.
Ula ukwikia ngovia ya wendo ukendeka na andu mana, andu makakwenda mana.
Unapendeka mbele za watu bure, watu wanakupenda bure. Popote unapoenda wanakupenda tu, wanakuonea huruma.
Wathi kila vandu uyendwa, andu maikwiwia tei
Kwa sababu gani? Uko na mwingi wa kushukuru.
nundu we usiwe
Amen.
Hauna wakati wa kulalamika, hauna wakati wa kunung'unika, hauna wakati wa kujiuliza maswali.
nutungaa muvea. Ndwina ivinda ya unyungunyusya, ndwina ivinda ya unyungunyusya, ndwina ivinda ya ukulya makulyo.
Mungu, sasa nifanye nini?
Niki ata Ngai?
Mtoto wangu mara amekosa school fees.
Kana kakwa ikakosie fees.
Ukiingia kwa shukurani, ujifungie kwa nyumba, mwambie Bwana siku tatu ni usiku na mchana ni kushukuru.
Walika nyumba wambia utunga muvea mithenya itatu utuku na wiyoo, akatuma mundu akakuathima.
Atatumia yeyote kukubariki, anaweza tumia hata Muislamu kukubariki.
Ona no atume Muislamu.
Huyu Mungu ni Mungu wa maajabu.
Ngai uu ni wosenyo.
Kuna kipindi nalikosa pesa, nikaingia kumshukuru Bwana, nikaambia Bwana, mimi nataka mavazi lakini sina pesa za kununua, na pesa na dhahabu, maandiko inaniambia inatoka kwako, e Bwana.
Ve ivinda nakosie mbesa na nambia utunga muvea, neya Mwiyai, nye nienda ngua sya kwikia na ndina mbesa sya kuua, na indi Bibilia mbia mbesa na thaabu ni syaku Mwiyai.
Leo nimekuja kukwambia asante, asante maana umeshaleta, asante maana umetengeneza.
Umuthi noka utunga muvea. Ni muvea nundu ni waetwe, ni muvea nundu ni waseuvya.
Na nilipomaliza kumwambia Bwana ni asante, nikatoka nikaenda Gikomba, nilikuwa na shilingi 300, nikanunua handbag, na mwenye handbag alikuwa amelala.
Namina utunga muvea, naumala na nai Gikomba, nina silingi maana atatu na waka muvuko, na ula watesa handbag, handbag mbingi sausue vau, lakini veva wa Ngai anongoesya ambia nzakale nsakweno na nsakua kamuvuko.
Handbag ni mingi zilikuwa zimejaa, lakini Roho wa Bwana akaniongoza akaniambia, Mtakale, chagua hii. Nikachukua hiyo handbag, nilipoenda nayo kwa nyumba, nilipofungua hiyo handbag, kwa zipu ya ndani nilipata manoti za North Korea.
Ela nenukie nawe nyumba, navingua handbag esu vau nzipuni ya nthini neethiie mbesa sya South Korea.
Amen.
Haleluya!
Haleluya.
Nilichukua hizo pesa, sikuwa najua zinachenjiwa wapi.
Nosa mbesa ndiesi vala ivindwaniawa, nathi Equity
Nikaenda Equity Bank,
Hallelujah.
Bank
nikaambiwa enda mahali kwa kuchenjia, nikapewa direction.
nanewa nzia ya uthivo.
Nilipofika pale nikapeana hizo pesa, zikakaguliwa kwa mashine, ikahesabiwa 1,000 ya kwanza, ikahesabiwa 1,000 ya pili, ikahesabiwa 1,000 ya tatu, ikahesabiwa 1,000 ya nne, ikahesabiwa ya tano, ikahesabiwa ya sita, ikahesabiwa ya saba, ikahesabiwa ya nane, ikahesabiwa ya tisa, ikakuja 10.
Ila naendie nanengane syasiwa ni masini, nanewa ngili ya mbee, nanewa ngili ya keli, nanewa ngili ya katatu, nanewa ngili ya kana, nanewa ya katano, nataliwa ngili 5, ngili ya 7, ngili ya 8, ngili ya 9, syoka ngili 10.
Hey!
Haleluya.
Nilinunua manguo ama sikununua?
Nunua.
Ninawiye ngua kana ndyawa?
Bwana alitumana ama hakutumana?
Ngai niwatumanie
Alitumana.
Kwa nini unapenda kulalamika mpendwa?
kana ndatumana? Niki utindia ui complain?
Kwa nini unapenda kunung'unika?
Niki utindia
Haya.
Kwa nini unapenda kujihurumia?
complain? Niki utindia iwia tei?
Kwa nini haumjui Mungu ambao unaabudu?
No wisi Ngai ula uthaithaa, Ngai mumbi wetu na nthi, waseuvisye ukanga, ula wombie Satani.
Huyo muumba mbingu na nchi, aliyetengeneza bahari, aliumba mpaka shetani mwenyewe. Kwa nini wewe hauna imani ndani yake?
Niki uteumuikiia we?
Kwa nini kila mara unalalamika?
Niki utindia complain?
Hata venye tunaongea hivi, nyumba sijalipa, lakini najua Bwana nimekuja kwa kazi
Ona undu ti unena na ndivi ona yu ndivite nyumba,
Utalipa.
yake.
lakini nundu nisi nukite wiani wake, nauma vaa ethia ndongoisye.
Nikitoka hapa atakuwa ametangulia. Na kuanzia hii sasa hivi Bwana hajawahi ruhusu mlango wangu ufungwe, kwa sababu huo mtihani nilipita.
Ngai ndaaisa itikila muomo wakwa uvingwe nundu mutiani usu inatulile.
Haleluya, amen. Kwa hivyo kuanzia saa hii ningependa uinue imani yako na umwambie Bwana ya kwamba nimekuwa nikinung'unika, nitakushukuru kuanzia leo, nitakwambia Bwana asanti, nitakutukuza tu
Haleluya. Kou kwambililia saa ii nenda wambatie muikio na wimutavya Mwiyai, nithitwe mundu wa complain, yu kwambia umuthi ngatungaa muvea, ngakwiaa ni muvea na
Hallelujah.
wewe kwa uti na mauti,
ngautaiyawe
Amen.
kikwu ngatungie syitwa yaku muvea.
nitashukuru jina lako. Ninakwambia utamuona Bwana.
Na indi vau nikie kuona Mwiyai.
Bwana ametembea pamoja nami, nikitamani nyama anaamrisha mtu ananipigia simu,
Mwiyai andanitye vamwe nakwa. Nenda nyama, atumaa mundu akangunia simu
Hallelujah.
ananiambia Queen, kuja unisalimie.
akambia ukangukethye.
Nikifika ugali na nyama inaletwa kwa meza.
Nyama inaletwa.
Na ndiona ngima na nyama syaetwe nenda
Nikitamani chapati,
Nyama.
chavati.
anaruhusu mtu anipigie simu.
Nyama inaletwa.
Aituma mundu aingũnia simu.
Nikikaa chini chapati inasongezwa.
Nyama
Nekala nthi ndiona ete chavati.
Nikisema Mungu leo nasikia kula chapati na kuku, inasongezwa
Newa nienda oya chavati na nguku. Ite ndiona chaetwe mesani.
inakuya.
kwa sababu ninapenda kumshukuru
Nundu wa chao. Nundu wa
Nampenda kushukuru
Bwana.
utungia Ngai muhea.
Bwana.
Inuka kwa miguu zako miwili, inuka kwa miguu zako miwili.
Ungama na mao maku eli. Ungama na mao maku.
Ni wakati wa
Otwisana
Ni ivinda ya mutavya Mwĩai nendo mbiwie tei nundu
kumwambia Bwana ya kwamba naomba unionee huruma kwa sababu nimekuwa nikilalamika kwa kila jambo, nimekuwa nikinung'unika, lakini kuanzia leo hii
nithitwe mundu wa ucomplain. Nye nithaa ndi complain kwambĩlĩlya ũmũnthĩ
sitanungunika.
nitamshukuru e Bwana.
ngatunga mũvea
Amen.
Fungua tu kinywa chako mpendwa, mahali ambapo ulipo, ambia Bwana akusamehe kwa kulalamika, ambia Mungu akuonee huruma kwa kulalamika, ambia Bwana akuhurumie.
vingũa kanywa waku we vala ũĩ iya Mwĩai nakuekee nũndũ wa ũnyungunyĩsya. Iya Ngai nakwiwie tei. Iya Ngai nakwiwie tei nũndũ wa ũtinda ũicomplain.
Umelalamika vya kutosha, umenung'unika vya kutosha, umelalamika sana.
Ucomplainite ya kwĩana ũnyungunyĩĩte mũno.
Bwana akakasirika na wewe, Mungu akakasirika na wewe, akaachilia dhihaka juu ya maisha yako, ukaanza kuteseka.
Ngai ew'a woo nũndũ waku. Ngai nũkwĩw'ĩie tei. Ngai nĩwavaatĩthĩe njanga na wambĩĩa ũthĩna.
Sasa ni wakati mpendwa wa kumwambia Bwana kuonee
Yu nĩ ĩvinda